Hayo yakijiri, wazazi wameitaka serikali kuangazia suala la karo ya shule wakati wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili. Baadhi ya wazazi wanadai gharama ya maisha imepanda zaidi na kuwapa changamoto ya kuwalipia watoto wao karo ya shule. Ni suala ambalo pia viongozi mbalimbali wameliangazia, ambapo mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan amesema kuwa wanahitaji msaada wa karo ya shule uongezwe, akisema usajili wa wanafunzi umepanda ukilinganishwa na siku za hapo awali.
Bring all the learners to our schools. We will be doing mopping up reported.
Jambo ambalo tunalitaka hasa ni kuwa na free education. Tuachane na mambo haya ya kutoa bursaries kila mwaka. Tuwe na hizi pesa zote katika bajeti moja, katika mfuko moja, na kila mwanafunzi asomeshwe bure katika shule za sekondari. Hiyo itaondoa uzito mkubwa na ni haki na usawa, kwa sababu mambo haya ya kutoa fees ambayo wengi hawawezi kulipa inawaacha wananchi wengine, na katiba yetu inahakikisha kwamba kila Mkenya ana haki sawa. Kwa hivyo mimi ni mtetezi wa free education tangu niwe mtu mzima nilikuwa nikitaka free education na bado tunapigania free education, lakini mpaka wakati uamuzi huo utakapofanyika na bajeti kufanywa, inabidi lazima tufanye bursaries kama sasa hivi, na wengine wanaachwa kwa sababu uwezo wao ni mkubwa kuliko, ambayo ni uwezo mdogo mkubwa kuliko yule anayopewa.
Sisi kama security officers, we are there to be blamed, yes, but we have to work with you. Lazima tufanye kazi na nyinyi tuweze kufanya nini? Ku reduce crime in this area.